Gani? Ati mmesema Bwana hu sehemu yangu. Haya, Bwana u sehemu yangu.
Alright, bila shaka ni ndani ya Kenado Media ambapo ni kawaida yetu kukuletea taarifa namna tu zinavyoibuka. Leo tunakuandalia ama tumekuandalia taarifa kumhusu Rais William Ruto ambaye amehudhuria kurusedi kubwa inayoendelea hapa nchini. Sasa ngoja nikuletee taarifa hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa karibu. Rais William Ruto ni mmoja kati ya wageni mashuhuri ambao wamehudhuria crusade pale katika uga wa Nyayo. Kumbuka kuna crusade moja kubwa sana inayoendelea hapa, na sio crusade ya Kikenya tu bali ni crusade ya kitaifa. Maana mgeni aliyealikwa ama mgeni mashuhuri katika crusade hii ama mchungaji mashuhuri ama bishop ama kasisi mashuhuri sio mwingine bali ni Benny Hinn kutoka Marekani. Bila shaka Benny Hinn ni mtu wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu ambaye anajulikana kote duniani, na Kenya imekuwa baadhi ya mataifa machache ambapo wamepata kumhosti hapa nchini Kenya kwa muda kadhaa sasa. Rais William Ruto leo hii amejiunga pamoja na waumini wengi kutoka mataifa mbalimbali katika uwanja wa Nyayo na kuhudhuria crusade hii ambapo aliingia akiwa mchangamfu kweli kweli. Alipokabidhiwa tu kipaza sauti, alianza kuhutubia umma kwa kuimba wimbo ambao unaokwenda kwa jina kama Bwana u sehemu yangu. Rais William Ruto aliimba wimbo huu wote, na pia waliokuwa pale ama waumini ama mafans wote wa Benny Hinn, wa Kenya wote waliokuwa pale walizidi kuimba pamoja na Rais William Ruto. Baada tu ya Rais William Ruto kuimba, alizidi tu kumsifu Mungu na alizidi tu kuwakaribisha wageni wote kutoka nje na kusema kwamba wajisikie huru na pia kuwashukuru kwa kuandaa krusedi, maana yeye ni rais mcha Mungu. Pia alisema kwamba ni Mungu ndiye amemsaidia yeye kufika mahali ambapo amefika, kwani hakutarajia kwamba siku moja yeye kama kijana kutoka Sugoi angeweza kuwa rais wa nchi ya Kenya, lakini kwa sababu Mungu amemfanyia, hana abudi kumrudishia shukrani. Pia Rais William Ruto aliwahakikishia Wakenya kwamba Mungu yuko na kanisa, yuko pamoja na nchi ya Kenya, maana ya zile vitu ama yale mambo ambapo Mungu amekuwa akifanya tofauti na mataifa mengine kama mvua ambayo haipotei sana ukilinganisha na mataifa mengine. Kwake Rais William Ruto aliona huu ni muujiza mkubwa sana ambapo Mungu amefanyia nchi ya Kenya. Sasa ni mwisho wa taarifa hizi kwa sasa, lakini usiende mbali, maana tunazidi kukuletea taarifa hizi za Benny Hinn namna tu zinavyochipuka. Sio tu taarifa hizi, bali tunazidi kuandalia taarifa zozote zinapotokea tu hapa nchini Kenya na pia kote Afrika Mashariki. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media nambari moja pekee nchini kwa kukuletea taarifa namna tu zinavyochipuka.